La tano la shahada ya sayansi ya kijeshi. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Cloud Jafet Ndaiga.
The overall best trainee of Cadet Cloud Jafet Ndaiga from Intake 05 of the year 2021, Bachelor of Military Science, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Xaveri Lazaro Malobana.
The best trainee in the field of Cadet Xavier Lazaro Marobana from Intake 05 of the year 2021, Bachelor of Military Science, is marching to the dais.
Na aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Kelvin Tarimo Adrian.
The best trainee in academic performance of Cadet Kelvin Tarimo Adrian from Intake 05 of the year 2021, Bachelor of Military Science, is marching to the dais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wafuatao sasa ni waliofanya vizuri zaidi kutoka kundi la 71 la mwaka 2023 regular. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Johnny Nesfori Bahati.
The overall best trainee of Cadet John Sfori Bahati from Intake 71 of the year 2023 regular is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Alpha Muhando Gustav.
The best trainee in the field of Cadet Alpha Muhando Gustav from Intake 71 of the year 2023 is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Charles Kashinde Charles.
The best trainee in academic performance of Cadet Charles Kashinde Charles from Intake 71 of the year 2023 regular is marching to the dais.
Na aliyefanya vizuri zaidi kutoka nchi rafiki ni afisa mwanafunzi Tabo Sanibo Masuku kutoka Falme ya Eswatini.
The best trainee from allied countries Officer Cadet Tabo Sanibo Masuku from the Kingdom of Eswatini is marching to the dais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndo mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi.
Invited guests, ladies and gentlemen, now the President and Commander-in-Chief is about to grant commission to officer cadets.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, sasa unaomba utunuku kamisheni.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara 148 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 28 Novemba mwaka huu 2024. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are now entitled in their new ranks.
Kiapo! Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania naapa kwa dhati kwamba nikiwa mzalendo nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na zote zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na kuwa kwa mujibu wa sheria. Nitafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu. Nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu msaidie.
Haya.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wapya waliowatunuku kamisheni hivi punde, miongoni mwao wapo marubani idadi 5. Tunakuomba mvalishe bawa la urubani Luteni Usu mmoja kwa niaba ya wenzake.